Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Tuhuma za kwanza kubwa zilikuwa ni kwamba Simba anatayarishiwa ubingwa kwa sababu imewekewa mpango wa kuwa na viporo vingi. Sijawahi kulisema popote kwenye official press conference, nalisemea hapa Mbeya. Huwa wakati mwingine nalidokoa dokoa tu kwenye social media zangu na za club, lakini nimeona nitumie fursa hii kulisemea kwa sababu jambo ukiliacha la uongo likazungumzwa sana linaweza kuja kuaminika kwamba ni kweli. Nilizungumzia hili la ratiba ya ligi kuu na viporo vya Simba. Ndugu wanahabari, kwanza ligi kuu kabla ya msimu huu wa 2018-19, huko nyuma mnafahamu wote ilikuwa na timu 16 tu. Msimu huu timu ziko 20. Kwanza timu zilikuwa 16 tu, sasa hivi timu ziko 20. Zamani kila timu kwenye ligi ya timu 16 ilikuwa inacheza mechi 30. Sasa hivi kila timu unatakiwa upaswe kucheza mechi 38. Ligi kuu ilikuwa inaanza kama kawaida August mpaka Mei. Lakini miaka kabla ya msimu huu, misimu ya nyuma, ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup, yalikuwa yanaanza Januari mpaka Novemba au Disemba mwanzoni. Ndio ilikuwa ndio muda wa msimu. Ligi ya mabingwa Afrika ilikuwa inakwenda kwenye msimu wa Januari mpaka mwisho wa mwaka. Msimu huu CAF wakabadilisha kalenda. Baada ya kuanza Januari to Novemba, ligi ya mabingwa ambayo tumetoka kushiriki juzi imeanza Novemba na inatakiwa iishe mwezi huu wa 5. Mchezo wa mzunguko wa kwanza sisi na Mbabane, kama sikosei, tulicheza Novemba mwishoni, tukarudiana wiki ya kwanza kama sikosei ya Disemba au mwishoni mwa hiyo Novemba, lakini mechi ya pili na Nkana tulicheza Disemba, ambayo ilituwezesha kucheza group stage. Kwa hiyo kutoka Januari mpaka April au March tumecheza Champions League makundi mechi 6. So back to back, after every 1 week, 2 weeks unacheza mechi. Tukacheza na robo finali. Kwa hiyo kutoka Januari mpaka Novemba au Disemba ilikuwa ni muda mrefu. Huwezi kuwa unasema mbona Haji zamani alikuwa analalamikia viporo, sasa hivi alalamiki. Wakati ule hakukuwa na sababu ya viporo. Yaani viporo vilikuwa vinawekwa kwa sababu timu inakaa tu inacheza mechi, baada ya wiki 3 ndio kucheza ligi ya mabingwa. Sasa hivi guys, tulikuwa unacheza wiki hii na Nkana, wiki ijayo unarudiana. Unacheza leo na Al Ahly Misri, after 5 days unatakiwa urudiane Dar es Salaam. Halafu imeanzia Novemba to May. Huko nyuma wakati Yanga wanacheza ilikuwa ni Januari mpaka Disemba. Bado ligi ilikuwa na timu 16. Timu 16 tu. Sisi tunacheza ligi ya mabingwa, ligi na timu 20. Bado timu ya taifa kama mnakumbuka imecheza na Cape Verde, imecheza na Lesotho, ligi ilibidi isimame kupisha timu ya taifa. Nakumbuka ilicheza na Lesotho tukakaa si wiki 2, na Cape Verde hali kadhalika. Bado mwezi wa kwanza tukatakiwa tukacheze Mapinduzi Cup. Huwezi kuacha lile kombe, limo katika kalenda ya TFF.
Ni kombe ambalo lina heshima katika nchi yetu kwa sababu linatambulisha Utanzania wetu, linawatambulisha Wazanzibari na mapinduzi yao matukufu. Kwa hiyo ilibidi tukashiriki Januari mwanzoni mpaka tarehe 13. Kama mnakumbuka, kuna siku tulicheza mechi, tunacheza huku Dar es Salaam na Saoura, the next day tumecheza finali na Mapinduzi Cup Pemba. Tumetoka kucheza na Saoura Dar es Salaam tarehe 12, si tarehe 13. Next day tukacheza Pemba. Siku moja kabla ya kucheza na Saoura tulicheza semi final Zanzibar na Malindi. Januari hiyo hiyo ikabidi ligi tena isimame, tukacheza SportPesa Super Cup. Kwa hiyo hakukuwa na sababu wala dhana ya kwamba TFF walikuwa wana nia ya kuibeba Simba. Yaani mimi kwangu bodi ya ligi na TFF kwa mwaka huu, kwa jinsi ratiba ilivyo na mabadiliko ya kalenda ya CAF ya mashindano yao na ongezeko la timu kwenye Premier League, TFF na bodi ya ligi wanastahili kupongezwa. Mimi nilikuwa sioni ligi itaishaje. Kuna wakati nilikuwa nasema hivi, sisi ikitokea tukaingia nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, hii ligi itaisha. Maana imagine leo ingebidi tucheze nusu fainali leo. Wiki iliyokwisha tusingecheza ligi. Bado tulikuwa na viporo vingine. Naweza unalaumu TFF. Hata mawili. Yaani sisi ingebidi iwe sawa tungetolewa raundi ya kwanza kama walivyozoea wao kutolewa, basi tusingekuwa na viporo. Ligi ya mwaka huu imekuwa na viporo vingi kwa Simba kwa sababu kubwa mbili: mabadiliko ya kalenda ya mashindano ya klabu bingwa Afrika ambayo ilikuwa toka Januari to Novemba, safarini Novemba to Mei, na ongezeko la timu za ligi kuu kutoka 16 kwenda 20, kuipa nafasi timu ya taifa, ligi kusimamishwa, Mapinduzi Cup na SportPesa Super Cup, na kufanya vizuri kwa Simba. Maana tungetoa raundi ya kwanza tusingekuwa na viporo. By the way, hebu imagine sisi tusingekwenda kucheza SportPesa, tusingecheza Mapinduzi Cup, kusingekuwa na ile muda wa timu ya taifa kujiandaa, leo kusingekuwa na viporo. Lakini je, tungeacha mashindano ya SportPesa? SportPesa ni mdhamini wetu. Mkataba wetu unatutaka tushiriki mashindano yanayoandaliwa na SportPesa. Kwanza taratibu ili nyinyi muielewe wakati mnawafahamisha Watanzania what is happen kwenye ligi yetu. La kwanza. Lakini la pili, zikaanza tuhuma. Ikaja mechi Yanga na Simba. Tuhuma mbaya sana za kwamba Simba inapuliza madawa vyumbani kiasi cha kuwawezesha timu nyingine wasicheze, washindwe kupumua, na akazitoa tuhuma zile hadharani, akathibitisha kwa vitendo Young Africans hawakuingia vyumbani, hata kwenye ile tunnel ya uwanjani wakakwepa. Mbaya zaidi, akaaminisha mpaka timu ngeni wamekuja hapa vita, mechi imekuwa ni kama vita kweli. Anazungumza tu, hii timu inaongwa, inaonga, inabebwa, bodi ya ligi inaibeba, ratiba yake inapaka mechi kwamba Simba inacheza saa 8 Tanga na Yanga inacheza saa 8, akaamika Simba inabebwa. Guys, Simba iliyocheza Tanga, Tanga hali ya hewa sio kama Mbeya au ya Morogoro. Tanga ni joto. Uwanja wa Tanga huwezi kulinganisha na wa Morogoro. Wote tumecheza saa 8. Yeye akalalamika na akaona TFF inaipendelea Simba wakati wote tunacheza saa 8. Kila jambo analalamika, mara alalamike hili, mara alalamike. Mimi mpaka kuna siku nikaandika, mkiacha kuchukua hatua kwa kocha Zahera kwa kuishutumu Simba na TFF na bodi ya ligi, kuna siku atatokea kocha mwingine atalalamika mambo ya ovyo ovyo, na akilalamika, nikasema, nikaandika, TFF hamtakuwa na legitimacy, uhalali wa kuwachukulia hatua hao makocha wengine, kwa sababu mmemwacha Zahera anatukana kila siku. Maana ni kututukana, kutuambia sisi tunahonga au tunapendelewa, ni kututukana, ni kututendea haki sisi na washabiki wetu. Simba ni klabu kubwa, klabu yenye fans wengi.